Naam, habari za usiku huu mtazamaji wa Clouds TV. Karibu katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Watu 10 wamepoteza maisha na wengine kujeruhiwa kufuatia tetemeko la ardhi lililotokea majira ya saa 8:30 mchana katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kagera. Tetemeko hilo ambalo linaelezwa kudumu kwa dakika 3, mbali na kugharimu maisha ya watu, pia nyumba nyingi zimebomoka. Clouds TV imezungumza na baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo akiwemo Geoffrey Likonde pamoja na John Kabati.
Limetokea tetemeko la ardhi ni kubwa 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 ambalo kiasi ambacho tulikuwa tumekaa tunaangalia mechi ya Man U na Man City ikiwa inacheza, basi tulikimbia eneo hilo la tukio, kila mmoja akiwa anatafuta njia yake, na mpaka kufikia hatua ya kwamba mpaka magypsum tukawa tunaona gypsum board zinaanguka hapa za nyumba, nyumba zinaweka nyufa, makreki. Sasa nasikia na vijiji vya jirani pia kuna nyumba ambazo zimeanguka kabisa chini.
Hali ni mbaya, hali ni mbaya, nyumba zimeanguka, miti imefunga barabara. Watu ambao wameathiriwa na tetemeko hili mpaka sasa hivi nasikia kuna watu 6 wamepoteza maisha, na maeneo ni Bukoba yote, lakini kwa Bukoba mjini na Kashai nasikia limetingisha zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Kagera, Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu amethibitisha kutokea kwa tetemeko hilo.
Ya, ni kweli limetokea tetemeko na mkoa mzima limepita, na kuna madhara yamejitokeza kutokana na tetemeko hilo. Ya, sehemu mbalimbali kuna uharibifu umetokea kwa nyumba na vifo vimetokea vya watu wanne. Wilaya zote tetemeko limepita.
Naam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemtumia salamu za rambirambi mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Mustafa Kijuu kufuatia vifo vya watu kadhaa vilivyosababishwa na tetemeko hilo. Katika salamu hizo, Rais Magufuli ameelezea kushtushwa na taarifa za tukio hilo lililosababisha idadi kubwa ya watu kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa pamoja na uharibifu wa mali. Dr. Magufuli amesema anaungana na familia zote zilizopoteza ndugu, jamaa na marafiki na anawaombea marehemu wapumzishwe mahali pema peponi. Amin. Naam, baada ya kutoka mkoani Kagera na sasa tuangalie taarifa nyingine ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameagiza ujenzi wa viwanda vya kubangua korosho ufanyike katika wilaya za Tandahimba pamoja na Newala badala ya Mtwara. Taarifa ya Juma Mohamed kutoka Mtwara inasoma na Asia Matona.
Hatua hiyo imetokana na wilaya hizo kufanya vizuri katika uzalishaji wa korosho ukilinganisha na wilaya zingine mkoani Mtwara, na kwamba ujenzi huo utatoa fursa za ajira kwa vijana pamoja na kuongeza ufanisi katika uzalishaji wa zao hilo.
Kuna wawekezaji wengine waliojitokeza kutaka kuweka viwanda vya kubangua korosho. Baadhi yao vimetaka kuwekezwa hapa mjini, Mtwara mjini, lakini mjini hamlimi korosho. Korosho ziko Tandahimba, korosho ziko Newala. Nimeelekeza kwamba viwanda vile vielekezwe huko. Kule ndo kwenye korosho na kule ndo kwenye walimaji wa korosho. Kuna vijana wa walima korosho wanataka ajira, kwa hiyo ziwakute kule kule.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amesema katika kuhakikisha zao hilo linazidi kuboreshwa, serikali yake imetaka maelezo juu ya viwanda vitano vya kubangua korosho ambavyo viliuzwa, huku mkuu wa wilaya Tandahimba Sebastian Warioba akieleza matarajio ya uzalishaji wa zao hilo kwa msimu huu.
Ndani ya mkoa tuna viwanda vitano vya serikali ambavyo viliuzwa na uzalishaji wake hauturidhishi. Tumeanza kubanana kwa mwendo ule ule wa hapa kazi tu, kama wenzetu wameshindwa waturudishie tuwape wengine ili korosho ziweze kubanguliwa.
Uzalishaji wa korosho umeongezeka kutoka tani 13,000 kwa mwaka 97 hadi tani 40,742 kwa mwaka 2015-16. Ongezeko hili ni mara tatu. Msimu huu tunatarajia kuzalisha tani 50,000.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemaliza ziara yake ya siku 4 mkoani Mtwara kwa kuwahakikishia mamia ya wakazi wa wilaya Tandahimba mkoani Mtwara kuwa Serikali imetenga zaidi ya bilioni 170 kwa ajili ya kutekeleza mradi mkubwa wa maji.
Tukielekea mkoani Dodoma sasa, baadhi ya wabunge wameonekana kuvutiwa zaidi na upimaji wa vinasaba ili kujua kama watoto wanaozaliwa katika familia ni wa wanandoa husika, wakati wa mjadala wa muswada wa sheria ya uanzishwaji wa Baraza la Taaluma ya Wakemia na muswada wa sheria ya mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali. Fuatana na taarifa ya Rahel Chizoza ambayo inasomwa na Tamimu Adamu.
Usemi wa kitanda hakizai haramu umekuwa ukitumika ili kulinda ndoa, hasa pale kunapokuwa na hofu ya kwamba huenda mtoto aliyezaliwa kwenye familia sio wa baba anayeishi na mama wa mtoto. Baadhi ya wabunge, wengi wao wakiwa wanaume, wameonekana kuwa na shauku ya kupima vinasaba.
Mheshimiwa wabunge, hasa wanaume, nimewaona kwa bidii wanaopiga sana makofi kuhusu kwenda kupima DNA wakiona watoto hawafanani naye. Jamani, kitanda hakizai haramu.
Ni wakati wa mjadala wa muswada wa sheria ya uanzishwaji wa Baraza la Taaluma ya Wakemia na muswada wa sheria ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, baadhi ya wabunge wakaonyesha shauku yao.
Watu kutambua nani baba mzazi wa mtoto, hasa ikizingatia kwamba sasa hivi kuna matatizo mengi, familia nyingi zimeonekana kwamba watu wanadanganya, lakini inapofikia lazima mtoto ajulikane babake, basi itakuwa ni rahisi.
Kwa mfano mimi nahisi mtoto sio wangu, nimekwenda kusoma Marekani, nimerudi, sura nikiangalia mpaka kidole sio changu. Sasa naanza kujihisi hapa kuna nini? Sasa napeleka kutafuta DNA. Sasa huyu mtu ana nafasi kubwa sana ya kusema mtoto huyu ni wako,
Hofu ya upimaji vinasaba nayo ikaibuka miongoni mwa wabunge.
Kipimo fulani kimesema ni wa kwako, sikuridhika nikakata rufaa. Kumbe kuna kingine cha kukata rufaa kinasema huyu sio wa kwako. Hivi kweli hao watu wataishi katika mazingira gani?
kwamba mimi nimempa mtoto mimba, mtoto wa shule miaka 10, 20, unaenda unafunga miaka 20 au 30. Siku natoka kwa sababu kipimo chenyewe kinasema mpaka mtoto apatikane. Sasa miezi 9 imepita, mtoto amepatikana, amekwenda kufanya utaalamu, wakasema mimi sio niliyoweka hiyo mimba, na mimi nimeshaozea magerezani. Sasa ni maneno gani haya?
Nini uhusiano wa miswada hiyo na Tanzania ya viwanda? Huyu hapa mbunge wa Nanyamba Abdalla Chikota na mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe.
Maabara hii ya mkemia mkuu wa serikali sasa itakuwa na majukumu mengi, lakini vile vile kutakuwa na biashara nyingi ya kemikali. Kwa hiyo kuletwa kwa mswada huu kutaifanya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kufanya kazi yake kwa ufanisi.
Kwa kuwa tunasema tunajenga taifa la viwanda, this is one of the most instrumental item ambayo tunahitaji kuiempower huko mbele. Maabara ya mkemia mkuu wa serikali ni strategic unit, ni muhimu sana.
Bunge litaendelea na mjadala kuhusu miswada hiyo Septemba 13 mwaka huu.
Huu muswada ukipita, zile hofu zitapungua, maana kuna baadhi ya wazazi wamezoea kwanza mtoto sio wako, ni hatari sana. Kwa hivyo baba akithibitisha, kwa hakika mambo yatakwenda vizuri. Waziri wa Nchi, Sera, Bunge, Vijana, Ajira na Walemavu, Jenista Mhagama amesema serikali iko mbioni kuhakikisha inatatua tatizo la ajira kwa kuimarisha mifumo ya uwajibikaji kwa jamii, ikiwa ni pamoja na uwezeshaji kiuchumi ili kila mwananchi aweze kufanya kazi. Taarifa ya Agustino Kihombo inasomwa hapa studio na Gwalugano Mwakalopo.
Waziri Mhagama ameyasema hayo mjini Mafinga mkoani Iringa alipokutana na vikundi vya ujasiriamali vya wanawake na vijana kwa ajili ya utoaji wa mafunzo ya uwezeshaji wa jamii.
Kama kila Mtanzania ataweza kufanya kazi, tukapunguza tatizo la ajira nchini, mwisho wa siku uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa halmashauri yenu na uchumi wa nchi yetu ya Tanzania utafanya nini?
Katika hatua nyingine, Waziri Mhagama akatoa agizo kwa viongozi wa halmashauri kusimamia vikundi vya ujasiriamali vya wanawake na vijana.
SACCOS ya vijana isimamiwe na iimarishwe haraka. Wasaidieni wakina mama na vijana kuendesha miradi ya kiuchumi ambayo itawarudishia nini? Faida.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William ametoa ahadi kuwasaidia wakina mama na vijana wilayani humo.
Mashamba yapo yanavunwa miti kila msimu, kila mwaka, na sasa hivi wameshaanza kuvuna karibu hekta 2000 kila mwaka.
Yale mashamba ni fursa kwetu kwenda kulima.
Awali akiwasilisha risala kwa niaba ya wanavikundi, Caroline Limo amesema ili kujikwamua kiuchumi ni vyema serikali ikajikita kuzitatua baadhi ya changamoto zinazowakabili, huku mbunge wa jimbo la Mafinga Cosato Chumi akihimiza ushirikiano kwa wanavikundi ili viweze kukopesheka.
Uhaba wa masoko kwa bidhaa zinazozalishwa na wanavikundi, ubora wa bidhaa zinazozalishwa na wanavikundi, upotevu wa bidhaa kutokana na kukosekana kwa ujuzi.
Serikali inapokuja inapenda itukute tumesimama, kanuni na taratibu ambazo tumejiwekea ndani ya kile kikundi chetu tunazifuata, tunaaminiana hapo, na serikali nayo itaweza kutuamini.
Wakazi wa mtaa wa Kiwalani eneo la Jeti Lumo manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam wamelalamikia kukithiri kwa vitendo vya kihalifu yakiwemo matukio ya ukabaji nyakati za usiku. Ntibashima Edward ametembelea eneo hilo na hii ni taarifa yake ambayo inasomwa na Joyce Shebe.
Ni mmoja wa vibaka akiwa amekamatwa katika harakati zake za kujihusisha na vitendo vya wizi. Wakati kibaka huyo akidhibitiwa, hali ni tete mtaa wa Kiwalani kutokana na kukithiri kwa vitendo vya kihalifu, hususan matukio ya ukabaji. Clouds TV imetembelea eneo hilo na kuzungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hilo.
Kuna vijana ambao wanasumbua sana watu usiku, labda pengine ulinzi shirikishi ungezidi kuimarika kidogo, ingekuwa afadhali, kwa sababu hata watu wakitoka makazini usiku wanakabwa, wanaotoka alfajiri kwenda misikitini wanakabwa.
Kukosa ajira ndio maana vijana fanya nini? Wawe wezi zaidi. Hiyo ni sababu kubwa sana kukosa ajira.
Kilio cha wakazi hao kinamwibua diwani wa kata ya Kiwalani, na hapa anaeleza mikakati iliyowekwa kukabiliana na vitendo vya kihalifu.
Tunataka tutengeneze kituo kikubwa, na 2016 2017 mradi tulioletewa ni wa ujenzi wa kituo cha polisi na tumeletewa milioni 16.
Wakati wanakiwalani wakitumbua jipu mtaani kwao, Clouds Media Group imeendesha kampeni yake ya Nani Kanasa Nani Kapenya katika Dar es Salaam mpya kwa kuangazia vipaji katika maeneo mbalimbali ya jijini humo.
Clouds FM slogan yetu ni redio ya watu, the people station. Kwa hiyo watu wenyewe ndo hawa. Tunasema tunawafungulia watu dunia. Lazima tuje tuwafungulie dunia hawa wakazi wa Dar es Salaam mpya katika maeneo mapya, na ndio maana sasa unaweza kuona kampeni yetu ya nani kapenya nani kanasa, ambayo tunakuja huku kwa ajili ya kutafuta vipaji lukuki.
Na hivi ndivyo baadhi ya wasanii walivyoguswa na kampeni hiyo.
Ni kitu kizuri kwa sababu wanakwenda kugundua vipaji vya vijana. Kwa mfano kama mimi leo si nimekwenda pale juu, watu walikuwa wanifahamu kabla sijapanda pale, watu walikuwa wanijui, hawamjui Masai kwamba anakamua ile mbaya, lakini nimepanda Clouds umeiona hiyo.
Baadaye nitakusomea maoni yako kuhusu taarifa hii kupitia akaunti yetu ya Facebook. Na msimu wa wanafunzi kuhitimu masomo umeingia, ambapo wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kila ifikapo mwisho wa mwaka hushiriki mahafali ya kuaga wenzao ambao wamemaliza masomo yao, wakiwemo wale wa darasa la 7 pamoja na wa kidato cha 4. Jacob Mbuya ameandaa taarifa hii ambayo inasomwa na Tamimu Adamu.
Ujio wa shule binafsi umesaidia kuleta mapinduzi ya elimu nchini, huku nyingi kati ya shule hizo zikifanya vizuri. Katika kutilia mkazo kauli hiyo, kaimu afisa elimu manispaa Ilala jijini Dar es Salaam, Abilai Nchia anaeleza.
Tuna idadi ya shule zinazofika 88 hadi hivi sasa. Hii ni kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani wazazi wa manispaa ya Ilala wamezikubali hizi shule za msingi za watu binafsi katika kuchangia elimu.
Kutokana na hali hiyo, je, hii ni sababu ya wazazi wengi kupeleka watoto wao katika shule binafsi? Mmoja wa wazazi kutoka jijini Dar es Salaam, Arthur Kafanabo, anaongea na Clouds TV.
Hata kama ni mzazi unapata vijisenti na vitu ujiminye kwa ajili ya at least mtoto wako asome, kutusome kama sisi tulivyosoma. Kwa hiyo mimi naona kwamba hizi shule ni nzuri, Zinatusaidia.
Miongoni mwa shule binafsi hapa nchini zilizojizolea umaarufu mkubwa ni pamoja na shule ya St Mary's ambayo hii leo imefanya mahafali ya 19 kwa shule za msingi, ambapo zaidi ya watoto 260 wamehitimu darasa la saba, wakiwemo watoto 32 ambao wanasomeshwa bure, ikiwa ni mpango maalum wa mkurugenzi wa shule za St Mary's Dr. Gertrude Lwakatare.
Kwa bahati mbaya, labda mzazi mmoja anafariki au mtoto anapoteza wazazi wote wawili. Kwa hivyo hatuwezi kumwachia katikati darasa la tano wakati tumekwisha kuwekeza elimu ndani yake, tumpeleke tena kwenye shule zingine akaanze kuhangaika. Tunaenda naye mpaka amalize shule yake ya msingi.
Nimefurahi sana kwa ajili naweza nikaenda kuona watu wengine shule zingine tofauti, na naweza nikiwa mkubwa nataka niwe engineer niwasaidie watu wakae nyumba nzuri na pazuri.
Mahafali hayo yamefanyika kwenye shule ya St Mary's Tabata na kujumuisha wahitimu kutoka shule za St Mary's Mbezi Beach, Mbagala na Tabata.
Naam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amefanya uteuzi wa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya 11, mkurugenzi wa halmashauri ya mji mmoja na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa mmoja ili kujaza nafasi zilizokuwa wazi katika halmashauri hizo. Katika uteuzi huo, aliyekuwa mfanyakazi wa Clouds Media Group Hudson Kamoga ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Clouds Media Group kwa pamoja tunakupongeza sana na tunakutakia heri katika majukumu yako mapya. Lakini kumbuka, Hudson Kamoga alikuwa mmoja wa waendesha kipindi cha asubuhi cha Clouds 360 kupitia hapa Clouds TV. Na taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania. Na sasa hebu tumuone Mwewe ameelekea wapi leo.
Do, ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Yaani ndani ya mwezi mmoja tu tayari wameanza kuharibu. Mwewe anauliza, Watanzania tumelogwa na nani hasa? Mbona tunafanya mambo ya kukatishana tamaa namna hii? Hebu shuhudia mwenyewe. Umeona, yani uzio ambao serikali imeuhangaikia usiku na mchana kuutengeneza, tayari watu wameshaanza kuharibu. Ndiyo, umeanza kuharibu uzio huu ambao hauna hata miezi miwili tangu kutengenezwa kwake. Mwewe ameambiwa hivyo. Si unaona vyuma hapo vinavyolamba mchanga? Mtazamaji, kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, hii ni barabara ya Ali Hassan Mwinyi, karibu kabisa na ubalozi wa Ufaransa. Sasa Mwewe anajiuliza ni lini Watanzania tutakuwa waungwana kuhakikisha tunatunza mazingira? Au Mwewe waite jina gani nyinyi watu mlong'oa hivi vyuma zaidi ya kuwaita wahujumu wa mazingira katika nchi hii? Ndiyo maana hizi ni hujuma, haiwezekani hata kidogo Mtanzania mpenda mazingira akafanya jambo la aibu namna hii. Sasa Mwewe anatoa tu ushauri kwa wahusika juu ya watu wanaohujumu miundombinu yetu kuchukuliwa hatua kali za kisheria kwa atakayebainika kuhujumu mazingira. Mwewe akiwa na masikitiko makubwa sana, ameona, amewaonyeshea na anaruka zake Mwewe taratibu angani.
Asante sana Mwewe, lakini pole kwa masikitiko makubwa ulionayo. Ila sasa tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu habari kimataifa zitakujia.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.